Kupitia mtandao wa Instagram peji ya Feisal Salum Toto, mchezaji kutoka mkoani Zanzibar, lakini pia alikuwa anakipiga katika klabu ya Young African. Aliweza kuandika katika peji yake akiwa anawaaga wananchi au mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na uongozi mzima, akiwa anasema kwa heri ya kuonana, tuonane nyakati zingine. Ni ngumu sana kusema kwaherini, neno lisilo nzuri hufanyika basi na neno lisilo nzuri hutajwa, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kulingana na msimamo wa klabu ya Yanga ulioko sasa hivi kuwa iwapo Azam watamhitaji Feitoto inabidi waje wakae mezani, lakini pia sio masuala ya kumpa mchezaji hela na kumwambia akavunje mkataba. Kwa taarifa zilizoko ni kwamba Azam walimpatia Feitoto kitita cha kisichopungua milioni 300 ili akavunje mkataba aweze kuwa mchezaji huru, na panapo majaliwa basi kunako kabla dirisha la usajili mdogo alijaisha ajiunge na klabu ya Azam FC wanalambalamba. Lakini imekuwa ni tofauti, mambo yamekuwa magumu kidogo, ni baada ya klabu ya Yanga kwa taarifa zilizoko kuwa ilikataa pesa ambazo zililipwa na Feitoto milioni 112 na wamesema bado ni mali ya Young African. Lakini kwa maswali ambayo tunajiuliza, Feitoto atarudi Yanga au itakuwaje? Kumbuka mashabiki wa Yanga wamesema hatumtaki aondoke. Yapi mengine atakayojiri? Karibu sana Kiswahili TV, usisahau kusubscribe.